Opposition has condemned what it describes as organized attacks by goons in places of worship. The opposition leaders called on the government to take decisive action against the growing insecurity.
Opposition coalition leaders have accused the government of orchestrating goonism in the country. Speaking in Chwele, Bungoma County on Sunday after attending a holy mass, the leaders accused the government of sponsoring and protecting goons, allegedly responsible for harassing citizens in different parts of the country, including places of worship.
Yoyote ambaye anasimamia uhuni, magoon kama wale walichapa watoto jana Harambee, wao tunataka nambari yao ya simu, their service number. Tukichukua serikali mwaka ujao, bila shaka hii Bwana Ruto imeenda, na hatutaki wananchi wauawe na waumizane wao kwa sababu ya maslahi ya mtu kiongozi mmoja ambaye anajua siku zake za kwenda nyumbani zimefika.
The leaders argued that such acts of invasion and intimidation are undermining peace, national unity and social cohesion.
Mambo ya kubeba tear gas kwa kanisa, kuleta askari na rungu kwa kanisa, nataka kuwaomba viongozi wa serikali na munisikize, ninawaomba kama ndugu yenu na kwa unyenyekevu, munajiletea laana kufanya maneno ama namna gani wananchi?
DCP party leader Rigathi Gachagua criticized Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, accusing him of failing to effectively manage the ministry. Gachagua has further alleged that Murkomen is responsible for the growing insecurity and the rise of criminal gangs across the country.
Huyu Murkomen umeweka wizara ya Interior atachoma nchi hii. Because Wakenya watafika pahali wakatae. Vile wamama niliona jana, as we go towards the elections, Kenyans will say no to goonism.
The leaders would later hold rallies in the area, claiming that if the coalition assumes power after the next election, all those involved in sponsoring or carrying out such acts will face illegal action and be held accountable for their actions.
Polisi yoyote ambaye anasimamia uhuni, magoon kama wale walichapa watoto jana Harambee, affordable housing ni makateli. Yote haya ya Bwana Ruto ni wizi mtupu, wizi mtupu. Aende asiende? Aende asiende?
The coalition leaders say they will file a single presidential candidate in the highly anticipated 2027 general elections.
Chwele hoye!